Interview.
Mm.
So kama mtu wenu ametajwa kwa hiyo list, msifanye sherehe.
Bado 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 bado
Ai. Ah.
Bado hawajaenda interview.
bado.
Bado interview haijafanyika.
Utaenda sherehe alafu hapa tena uanze kutuambia mumeonewa. Kwanza kanyagia. Useme hata heri wangerudisha ya sherehe.
Sherehe kae kando.
Kanyagia.
Kama kulikuwa na mbuzi unataka kumchinja, mbishelishe kwanza anone kidogo.
Bas. Wacha anone.
Yes.
Manake ikifeli mnamuuza inakuwa school fees mara moja.
Bas.
Basi.
Yeah, na umesema wakifanya interview alafu next step ni gani?
Next step ndio sasa time ya Gachagua. Ndio sasa Rigathi Gachagua hapo ndio anaingia.
Kama interviewer tena.
Ah.
Bas, kama nao the final interviewer. Huyu ndiye jicho la mwisho.
Ehe.
Ulisikia akisema hapo ndio sasa mnapaga laini. Sasa Gachagua kazi yake itakuwa anakuja akikuangaliaga. Wewe unasema unaitwa nani?
Eh.
Sunya Ore. Ulikuwa chama gani kwanza?
Aha.
Sunya anasema nilikuwa ANC.
ANC.
ANC, ANC mlifanya nini?
ANC mlifaulu? Mlileta nini?
Uling'ang'ana kuleta kura?
Hebu tuangalie listi kwa wapi, listi ya Marsabit.
Hebu tuangalie list ya Marsabit.
Umesema ni wa kaunti gani Marsabit?
Bas, anaangalia list ya Marsabit.
Wapi Laisamis ama Northern? Laisamis.
Mlileta nini? Anaangalia.
Ulipata kura ngapi? Anaangalia, okay, kaa hapo kando kidogo.
Bas, anakuambia hebu kaa hapo kidogo. Wewe unaitwa Kalicha Gufu.
Kaisha mbona wapi huko Wajir ama ni wapi?
Kalicha? Wewe umetoka pande gani? Kalicha anasema mimi mkubwa natoka Moyale.
Ehe.
Mimi tulikuwa na wewe bungeni. Sasa hizo Gachagua anajifanya kujui. Tuliwahi onana? Because already yuko pande nyingine. Tuliwahi onana kweli? So walikuwa pamoja na yeye katika bunge la 12.
Eh.
Jifanya hata amjui.
Mhm.
Karisha Gufu, Karisha Gufu.
Amwambia mimi Kalicha Gufu.
Nimekusikia lakini hebu ulikuwa chama gani?
Nilikusikia mara moja ukileta mswada. Ulikuwa chama gani?
UDM. Ah, hapana.
UDM.
UDM hapana.
UDM.
Ah, ngoja.
Nyinyi mmeingia baadaye.
Lakini kabla ile anakumbuka, ngoja kidogo. Aliroba ni mko pamoja? Kaa hapa kando.
Basi na Abshiro, oh, alikuja kutusalimia juzi. Hebu weka pati kaa pande hii.
Nyie mnakaa hii side.
Kaa pande hii.
Maana iko pande ile.
Kwanza na ule moto moto.
Unaitwa Kivutha Kibwana.
Ehe.
Wiper hapana.
Kivutha tulikuita mapema. Kivutha, we reminded you.
Kaa kando.
Kivutha, we reminded you. Wewe buka kona ile. So
We hata rudi nyuma.
Haya.
basi
Margaret Wanjiru. Uliwania chama gani?
UDA.
Exactly. Ingia ndani.
Wewe ndio uliondoka ili tupesa kaja.
Ingia ndani.
Eh.
Huyu kijana amesubuliwa na certificate.
Mm.
Ingia ndani.
Wewe ingia, wewe ingia, wewe ingia. So it's now Riggy G style. Sasa hakuna kesi mingi.
Hiyo ni interview State House.
Yes, hii haina kesi.
Ehe.
Hii ndio sasa Riggy G alisema vizuri. Hatuwezi kangana kujenga chama. Alafu ukuje, juma yake kuna majina pale nimeona.
Mm.
James Ongwae. Gavaneta.
ODM.
Kunaendaje?
Mm?
Wewe umekuwa wapi muda yote hiyo wakati tunaongea na Eliud Owalo?
Eh. Eh.
Sasa si wewe hata wewe ndio ulikuwa ulifaa kukuwa kingpin wa pande hiyo.
Tunashikwa Friday kila siku ulikuwa wapi?
Ehe.
Si hata una sauti kuliko Owalo.
Eh.
Sasa James Ongwae, wewe ngojea ya ambassador kama itabaki.
Kama itabaki. No guarantee.
Hii kama itabaki bado. So
Kama itabaki ndio.
Ehe.
watu kama akina Ongwae, Kidero.
Eh.
Sasa mtu kama Kidero ataangaliwa vizuri.
Eh. Eh.
Abiwe na ukoshua hii mzee ya kitendawili utatusaidia na Miguna Miguna kuiweka chini. Kidero anasema ndio.
Eh, hiyo taweka.
Hii mzee ya kitendawili wewe niachie nitainyorosha venye nilinyorosha Waititu Nairobi.
Eh.
Bas.
Eh?
Kidero anawekwa kando.
Naambia we kuja kaa hapa.
Wewe kuja kaa hapa.
Ngojea.
Bas. Alafu kuna watu ya mkubwa.
Mambo yako si mbaya. Ehe.
Sasa ndio kuna kuja mtu kama Jamhuri.
Eh.
Hizo Jamhuri, wewe ulikuwa na chama gani?
Mm.
Jamhuri tumewaiona na mahali.
Hata sijawahi kusikia.
Wewe ni jamhuri gani? Ama jamhuri de?
Hii jamhuri gani?
Mimi ni wa jamhuri gani? Sasa mimi ni wa jamhuri ya Kenya. Jamhuri uliwahi wania?
Serikali tumesema ni kampuni, hakuna cha Kenya hapa.
Bas.
Ehe.
Hadi serikali tumesema nini?
Ni kampuni.
Hii ni serikali.
Hapa tuangalie jamhuri.
Ehe.
Next, Purity Ngirici. Hii mama alijaribu sana.
Wewe tumetoana mbali wewe.
Amesumbua Igoro lakini sawa.
Bas.
Wewe hata ni mwanzilishi wa UDA.
Ngirici anaambiwa
Ni vile tu uko ukafura kichwa kidogo.
ulidanganywa kwa nini wewe na Kibisho?
Eh.
Kibisho akakwambia uende kwa mzee kitendawili, sasa wewe ndio ungekuwa governor. Angalia.
Angalia mahali huko.
Lakini juu umerudi nyumbani, Ngirici wewe ingia.
Mm.
Unaona?
Ngirici anaambiwa pita hii barabara. So, yani in short hapo hakuna kesi mrefu. Hizo nafasi ni kidogo sana na tuko na 220 something people.
Na tunataka watu 50?
Not more than 56.
Haya.
So, mi nadhani this is the time. Kama hata kuna picha uliwahi pigwa na Riggy G, iweke saa hii na umtag.
Wakati Exactly.
Iweke saa hii na unamtag.
Na hata unaweka inaitwaje ile picha ya Facebook ya nini WhatsApp?
Bas.
Profile picture.
Exactly. Alafu that time unaweka chilling with Riggy G during the vote hunting.
Naona nimependa venye Taifa Leo imeweka, haimuogopi kabisa mhariri.
Tuingie tu magazeti moja kwa moja.
Imesema Gachagua alipua vinyonga wa Azimio. Ati
Kama kawaida mhariri huwa ana wasiwasi.
Hawataka wasubiri makombo ya waliokufa na Ruto.
Sema waliojiunga na kujihusisha na Kenya Kwanza hivi majuzi baada ya ushindi wa urais washauriwa kutotarajia lolote la maana kutoka kwa serikali ya Ruto. Nasema watatupwa nyuma ya foleni ndefu.
Bas.
Subiri makombo.
Ndipo hapo.